Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni mwezi mosi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala saumu zetu tunazozifunga awe ni mwenye kuzikubali, lakini pia tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Allah asamehe madhambi yao wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Leo insha Allah nitatoa faida na fadhila ambazo zinapatikana katika salatu tarawih. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, man qama qiyama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Katika riwaya nyingine, man qama qiyaman ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu. Hadithi ikipokea al-Imam Bukhari na hadithi hii ni sahihu kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qama qiyama ramadana, mtu yoyote atakayesimama kisimamo cha mwezi wa Ramadhani. Kisimamo cha mwezi wa Ramadhani ni salatu tarawih. Kwa ukisimama kisimamo cha mwezi wa Ramadhani, yaani ukiswali salatu tarawih imanan, ukiwa na imani kabisa, wahtisaban, na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Salatu tarawih ukiswali msikitini kwa jamaa, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala madhambi yako yote utasamehewa yaliyopita. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhimiza hii salatu tarawih tuiswali, na ndio maana hii ni katika sunna muakkadati, katika sunna zilizotiliwa mkazo sana. Na ndio maana kwa mwaka salatu tarawih inakuja mara moja tu. Kwa ukiswali salatu tarawih imanan, ukiwa na imani, wahtisaban, na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia. Inshallah tusiache kusali sala hii kwa sababu kwa mwaka inakuja mara moja, ili Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.